Kwa sababu ya mwanamke wa zinaa. Gari ulionunua imegharimu shilingi ngapi? Tena ni kwa sababu ya zinaa. Leo nyumba ya Allah inahitaji 5,600,000. Muislamu uko wapi wewe? Na aliyekupa hizo pesa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, nani analimaliza hili jambo inshallah? Mkono juu. Ukijiona pesa zako hazitoki kwa ajili ya Allah, usitoe, alafu subiri kufa. Ukiona hela zako kuna watu unatakiwa watumie, usitoe shekhe, subiri kufa, utakwenda kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kabla ya kukutana na Allah, hapa hapa roho yako inatolewa, wallahi utakwenda kuona habari. Ili jambo liko wazi, Waislamu, anayeweza alifanya. Kama yupo hapa, si tumuombee dua. Wallahi Waislamu wamekaa hapa, wameacha kwenda kwenye shughuli zao, wanyanyue mikono wakuombee dua. Hakuna mganga anaweza kufanya kitu kama hicho ukafanikiwa. Utafanikiwa kwa ajili ya la ilaha. Vijana, pesa mnazo, hebu fanya jambo la kuustua moyo wako kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah. Nani anasema anamaliza kadhia hiyo? Waislamu, 5,600,000, hela ndogo sana. Narudia tena, mimi maskini, lakini wingi na thamani ya milioni 5 naijua. Umeziweka 12 zimekaa kule. Piga hiyo milioni 5 ilete kwa ajili ya Allah, alafu uone Mungu anakufanyia nini. Hukwami wewe kwenye mambo yako, huwezi ukafeli katika vitu ambavyo unatakiwa uvikamilishe na kuvifanikisha. Allah atakufanyia sahali, mambo yatakuwa mazuri. Waislamu, nani yuko tayari? Nani yuko tayari katika hilo? Shilingi 5,600,000 kukamilisha milioni 16, milioni 10,400,000 ishapatikana. Nani Waislamu yuko tayari? Na hutoi kwa ajili ya mtu, unatoa kwa ajili ya wewe kutafuta urafiki na radhi za Allah. Bas, nani yuko tayari Waislamu katika hilo? Nauliza kwa mara ya mwisho, tuokoe muda, watu warudi katika shughuli zao. Kama huna, Allah anakushuhudia huna, na kwa mtu ambaye hana, Mungu kashatueleza, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Mungu halazimishi mja wake kwa kitu ambacho hakiwezi. Mungu hana kawaida hiyo. Kwa mara ya mwisho, nani yuko tayari Waislamu? Mnaondoka, tulieni, msiondoke. Nataka leo hata mwenye shilingi 100 katika jambo hili asikose kulifanya. Ukiwa na haraka, sio haraka, haina maana, haina faida kubwa kuliko watu wamekaa wanaelezana namna wanavyokwenda kujenga nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna kitu, tulia, wala upate dua. Ukiomba tu dua ya Rabbi tufanyie wepesi jambo hili lifanikiwe, wallahi utakuwa umefanya jambo kubwa sana. Waislamu, kama milioni 5,600,000 hayupo, lakini hapo ulipo nenda ukafanye kazi katika fikra zako, hebu fanyia kazi hili. Kama Mungu amekujalia ukapata mawazo huko unakokwenda kwa mara kwenda kutoa, imamu wenu yupo hapa. Ni viongozi katika viongozi wachache mno ambao wanaweza wakasimamia majambo ya Waislamu yakaenda. Wallahi mna bahati kubwa. Ukitaka kuyaona haya, tembelea misikiti mbalimbali, na sio sehemu nyingine, hata Dar es Salaam tu hapa hapa, tembelea uone balaa. Waislamu, kama hakuna wayote iliyobakia, tunaichangia hii sote tuliyobakia. Tusemeni insha Allah, tusemeni insha Allah, tusemeni insha Allah. Kwanza tufanye alam na sharaha moja. Tunaifanya hii alam na sharaha moja, Mwenyezi Mungu alainishe mioyo yetu. Kila ambaye ameruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa alam nashraha hii, tunamuomba Mungu alainishe vifua vyetu, tulifanye jambo hili kwa kila mtu kwa nafasi alionao. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab ila rabbika farghab. Na kwa kuwa namba ya imamu wenu mnayo, inawezekana hiyo milioni 5 ukaweza kuikamilisha wewe. Mtumie message hapa sasa hivi ili tupate taarifa, sisi tukuombee dua. Waislamu, kama wa milioni 5 hayupo, nani anasema walau kwenye hizo milioni 5 walau natoa milioni 1, awe mwanamke awe mwanaume, iwe sasa hivi iwe ni baadaye, cha msingi tu milioni 1 unayo. Ukiona milioni 1 kufanya jambo la kheri ni nyingi mno, na wewe una milioni zaidi ya moja, acha. Mwenyezi Mungu atawatambua watu wake watafanya. Nani anasema walau milioni 1 natoa Waislamu peke yake? Nani anasema ninatoa mimi walau kwenye milioni 5,600,000, na mimi nataka niache athari katika nyumba ya Allah, walau natoa shilingi milioni 1? Nyosha mkono sheikh, uje ufanye kwa ajili ya kutafuta radhi za la ilaha illa Allah.
Iwe ni mwanamke iwe ni mwanaume. Kwa upande wa kina mama, wewe unagonga tu pale, aliyekuwa karibu akisikia pana gongo anatupa taarifa. Nani anasema milioni 1? Namba ya imamu mnayo, taarifa unaweza kutoa kwa imamu sasa hivi. Sisi tukuombee dua walau shilingi milioni 1. Nani yuko tayari? Fikiria gari yako umeinunua shilingi ngapi? Fikiria inapinduka, inachakaa, inakwenda kufanywa skrepa, lakini leo katika nyumba ya Allah unaacha shilingi ngapi? Waislamu, usiondoke, tulia, walau upate dua, useme ya Rabbi, mpango huu fanikishe. Huenda dua yako ikawa na nguvu mbele ya Allah. Hakuna, tunatarajia kupata taarifa kwenye simu ya imamu. Anayesema milioni mimi sina, naenda haraka haraka kwa kuwa nawaona mna haraka. Nani anasema walau 500,000 mimi hapa sasa sintofanya uzembe wa kukosa malipo makubwa ya nyumba ya Allah, walau 500,000 natoa. Nyosha mkono shehe. Nani yuko tayari walau 500,000 atoe yeye kama yeye kwenye mpango huu na yeye aingie? Mwenyezi Mungu, waangalie waja wako ya Rabbi, wewe ndio unawaruzuku ya Allah, wewe ndio unaamrisha watu watoe vile ulivyowaruzuku. Ya Allah, fungua vifua vya waja wako ya Allah, wafanyie wepesi uliowapa neema ya mali, wawe na wepesi wa kutoa. Tuseme ni amin. Nani anasema walau 500,000? Waislamu, walau 500,000. Milioni 5 iliyobakia na 600,000 umeshindwa, milioni 1 umeshindwa, walau 500,000 unatoa, unaenda nyumbani, unatembea njiani, unajipa hongera, leo nimetoa 500,000 kwa ajili ya la ilaha. Na ulishawahi kumnunulia simu mwanamke, tena sio mkeo, simu amekwambia ninunulie ile mnaita ya Apple, sijui ndio inaitwaje ile, wenyewe mnazijua. Milioni 1 na kwa ajili ya mwanamke tu. Hebu rekebisha, hebu futa hiyo, toa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nani anasema 500,000 anatoa peke yake Waislamu? Taarifa natarajia tutazipata kwenye simu ya imamu. Kila mtu atakwenda kuyafanyia kazi haya kivyake. Hakuna haya, tunazidi kushuka, tunazidi kushuka. Wewe utakwenda kueleza mbele ya Allah, alisema kiasi fulani mja wangu nilikuruzuku, ulichuna. Utaenda kumjibu Mungu mwenyewe. Naomba sasa watu wasimame walau wa 100,000 moja kwenye msikiti huu. Mimi sina shaka ukitoa sadaka yako itafanya kazi. 100,000, naomba wa kwanza asimame, shilingi 100,000. Naomba shilingi 100,000, kisha sisi tunafanya dua. Wewe mwenye shilingi 100,000 ya Mungu, hebu ilete kwa ajili ya Mungu wako. Sheikh, unipe taarifa kama ni hizo zimefika. Huyu bwana 200,000, si ndio? Alhabib, vidole viwili, 200,000. Takbir, takbir, takbir! Mtu wa kwanza anatoa shilingi 200,000 kwa ajili ya la ilaha. Naomba niseme maneno, mseme kumwambia huyu bwana ameyafundisha Mtume Muhammad. Tumwambie huyu bwana barakallahu laka, wote tusemeni barakallahu laka wa malika wa malaka wa ahlika. Mwenyezi Mungu aibariki, ambariki yeye mwenyewe. Mwenyezi Mungu abariki mali yake, Mwenyezi Mungu abariki na watu wake kwa kutoa hii shilingi 200,000. Mwingine shilingi 100,000 naomba kwa ajili ya kutafuta radhi za la ilaha. Wewe ukisema hali ngumu, wewe sema tu, lakini Allah anataka kwenye hali ngumu ufanye maajabu. Hii ni 100,000. Takbir. 200,000. Takbir. 200,000 ya pili hii hapa. Takbir. Hawa watu tuwaombee dua wafanikiwe Waislamu, tuwaombee dua hawa mambo yao yawe super zaidi, kwa sababu wameonyesha moyo wa kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. 100,000. Naomba tumwambie yule bwana barakallahu laka wa malika wa malaka wa ahlika, Allahumma amin. Hapa tayari tuna shilingi 500,000. Naomba Muislamu anaye uwezo wa kutoa shilingi 100,000. Wallahi.